Namna ya kumsahau ex wako moja kwa moja kabla ya kuingia kwenye mahusiano mapya na kuumizwa tena. Kumsahau mtu ambaye ulikuwa na uhusiano naye si jambo rahisi, lakini kuna njia ambazo unaweza kuzitumia kukusaidia kupona na kusonga mbele. Moja, kata mawasiliano. Kukatiza mawasiliano yako na ex wako ni hatua muhimu katika kujaribu kumsahau. Unaweza kufuta namba yake ya simu, kuondoa akaunti zake za mitandao ya kijamii na kuzuia barua pepe zake ili usipokee mawasiliano kutoka kwake. Kama mnafanya naye kazi sehemu moja na ni lazima kuwasiliana naye, basi wasiliana mambo ya kikazi. Ukiona analeta maoze mengine mkatishe au usilete utani kabisa. Acha kutaka kuwa rafiki yake, ni uongo na unafiki akisema tumeachana lakini sitaki tuwe maadui, hutamsahau. 2. Jipe muda. Hakikisha unapata muda wa kutosha wa kupumzika na kupona. Jitahidi kujiepusha na vitu ambavyo vinakukumbusha kuhusu ex wako kama picha, mazungumzo na vitu vingine vyote ambavyo vinakufanya kufikiria juu yake. Badala yake, fanya mambo ambayo hukufurahisha kama vile kusoma, kutembea, kucheza michezo au kufanya kitu chochote ambacho kinakufurahisha. 3. Jitahidi kupata msaada wa marafiki. Ungana na marafiki wako wa karibu na familia ambao wanaweza kukusaidia kupitia kipindi hiki cha kumsahau ex wako. Ongea nao na fanya shughuli za kijamii pamoja. Usiwe peke yako na wasiliana na watu ambao wanakupenda na kukusaidia kusonga mbele. 4. Jifunze kutoka kwa uzoefu wako, badala ya kujilaumu mwenyewe au kumlaumu wako kwa kila kitu kilichotokea. Jaribu kuchukua nafasi ya kutafakari kwa kile ulichojifunza kutoka kwa uhusiano huo. Fikiria juu ya mambo yaliyofanya kazi vizuri na mambo yaliyoshindwa, na kutumia uzoefu huo kama chachu cha kuboresha uhusiano wako wa baadaye. 5. Jishughulishe. Jitahidi kuwa na shughuli zinazokusaidia kuzingatia mambo mengine na kukuweka busi. Jiunge na klabu, fanya mazoezi, anza mradi mpya, jifunze kitu kipya au panga safari na marafiki. Kwa kufanya hivyo, utakuwa na nafasi ndogo ya kufikiria na kukumbuka ex wako. Part 2. Anzia post iliyopita. 6. Tambua hasara. Fikiria juu ya sababu zilizosababisha uachane na ex wako na tafakari juu ya mambo ambayo hayakuwa sawa katika uhusiano wenu. Kukumbuka sababu hizo na kuona hasara zinaweza kukusaidia kujenga mtazamo chanya juu ya kuachana na kumsaidia kumsahau haraka. 7. Jitunze. Fanya mazoea ya kujitunza na kujipenda mwenyewe. Jishughulishe na utunze mwili wako, afya yako na ustawi wako wa kihemko. Jiwekee malengo mapya, kumbuka mafanikio yako na fanya mambo ambayo yanakuletea furaha na utimilifu. 8. Pumzika na subiri muda. Kumsahau ex wako haitatokea mara moja. Ni mchakato ambao unahitaji muda. Usiwe na haraka sana na usikate tamaa ikiwa inachukua muda zaidi ya vile ulivyotarajia. Subiri muda upite na weka matarajio yako kwamba hatimaye utamsahau na kupata furaha mpya.